Siri na hadharani, simuonyeshe vituko akajiona ni duni. Umpende mke wako kwa siri na hadharani, simuonyeshe vituko akajiona ni duni. Punguza jazba zako na vikao masikani, nakupa wasia ndugu nisikia. Punguza jazba zako na vikao masikani, nakupa wasia ndugu nisikia. Wasia, wasia, ninakupa ndugu yangu.
Assalamu alaikum. Dunia utakavyoitumia kufuatana na mazingira uliyoyakuta, uliojizoesha au unayotambia hadi uzee wa kufikiriwa siku na wanadamu wenzio. Lini utaondoka? Basi sio rafiki kwako au kwangu. Amekula hasara yule aliyeikumbatia akaifanya rafiki wake wa kudumu hadi akasahau kuwa haijamrejesha babu, bibi ambaye angetamani mtu kuwaona. Lakini hata wale walioondoka na kuiacha huku akikumbuka vifo vyao na bado hajawa mawaidha kwake, basi ana urafiki wa bandia katika dunia hii. Inasikitisha pale mtu anapojisahau akawa anayapuuza majukumu ambayo aliyapokea au aliyapenda awali kisha akayachukia na hali bado hakuyatendea haki pasavyo. Naona kama hatujipangi vyema, ni waigaji na wapendaji wa kuchupia kabla ya kupima kile tukipendacho. Fikra yangu hapa inanielekeza kumuona yule aliyejaliwa kupata mke mwema, mpole, mwenye heshima, haya na utii kwa mumewe, lakini mume akamfananisha na tambara na ikawadia kujenga utawala wa uonevu kwa mtoto wa watu. Tabia za baadhi ya waume kuona unyonge wenye unyenyekevu wa wake zao kama ni nafasi ya kumdanganya, kumdhulumu na kumtelekeza kwa dhana kwamba hana pa kwenda au kafika kwangu. Anaogopa wazee wake, maana akijipeleka kwao atarudishwa tu. Haina tija kwa mwanamume huyo, kwani mke ni mke, hujauziwa wala si mtumwa, aliyoishiwa hana kwengine ila kwako. Tena litakuwa kosa la ziada pale ile taa yake kwako iliyotakiwa kisheria ukaiona ndiyo hoja yako yenye mashiko, pasipo kuitazama taa yenyewe kuwa si utumwa, ni huruma na mapenzi kati yenu. Wapo wake ambao wazuri sana kitabia, lakini wamekumbana na waume majutar ambao hawakutaka kuonyesha kucha zao awali kwa sababu hawajawatia mikononi mwao, lakini walijiuliza, mbona wanaonea palipo na mapenzi? Kwa nini baba na mama yake au wali wake alikukabidhi kwa kukuona utamtendea kimtu? Uone sasa ni mtawala wa haki za kinafsi zilizo dhidi ya matumaini yaliyotazamiwa. Ukweli ni kwamba mwanamume asiyejiandaa kuwa mvumilivu na mwenye kuifahamu ndoa na maadili yake na akaamka kuwa mtawala wa nguvu katika ndoa hafai kupewa mke, bali ni dhambi anapomtesa, lakini si kumtesa tu, hata kumdanganya kwa unyonge wake, kumbe umemdhulumu kwenye haki yake ya kindoa kwa kuingia fasi katikati na kudhani mke wake hafahamu na akasahau kuwa Allah hakumshiki kusinzia wala kusahau. Ni aibu na mazoea mabaya kumtendea mke mwema kwa unyonge wake au kutofahamu nyendo zako za nje, hali zikakuzoea nyendo hizo, bila shaka pana malipo mbele. Wamepata wake wazuri baadhi ya wanaume, lakini afan alaik, waliwadhalilisha na kuwatia unyonge kwa kuwa tumeshika mpini wanaume kwa kutiiwa. Ni jambo la kawaida hivi sasa kusikia malalamiko mengi kwa kuharibika utamu wa maisha ya ndoa, sababu ikiwa udhaifu wa kutojitambua kwa baadhi ya waume. Wapo wanaume wenye tabia hii, wao hawawapigi wake zao wala hawawasimangi kwa maneno, lakini matendo yao nje ya mipaka ya nyumba zao kuliko michezo ya sinema. Waume hawa mastering wa ufuska, hali wengine jaza ya kuwa na wake wapole na watifu, waliwapelekea hata mateso ya maradhi ya kuambukiza ambayo ni ya kutesa hadi kufa. Maskini dhambi nzito Kajidhulumu yeye kwa kujipeleka kwenye hilaki ya zinaa, ikamnasa pabaya, lakini amemdhulumu mkewe kwa kumwendea kinyume, lakini kumtia hilakini kwa kumtia naye maradhi na kwa sababu ya kupoteza maisha. Wengine hata na kile kilichozaliwa na kunyonya kabla ya ugunduzi nacho kikadhulumiwa kwa baba huyo alijisahau. Allah yupo, mimi na wewe tunayafahamu madhara haya. Asanteni kwa kunisikiliza Alhamisi ya leo.
Umpende mke wako kwa siri na hadharani, simuonyeshe vituko akajiona ni duni. Umpende mke wako kwa siri na hadharani, simuonyeshe vituko akajiona ni duni. Punguza jazba zako na vikao masikani, nakupa wasia ndugu nisikia. Punguza jazba zako na vikao masikani, nakupa wasia ndugu nisikia.
Wasia, wasia, ninakupa ndugu yangu. Wasia, wasia, zingatia ulimwengu.
Umtulize atue baridi awe makini, simpigie mayowe akatoka dirishani. Umtulize atue baridi awe makini, simpigie mayowe akatoka dirishani. Tena usimwite oye, wacha mambo ya kihuni, nakupa wasia ndugu nisikia.
Wasia, wasia, ninakupa ndugu yangu. Wasia, wasia, zingatia ulimwengu.
Simuoneshe ghadhabu, nisikiza kwa makini, kwako asipate tabu, awe yuko salamani. Simuoneshe ghadhabu, nisikiza kwa makini, kwako asipate tabu, awe yuko salamani. Umpambe kwa dhahabu toka juu hadi chini, nakupa wasia ndugu nisikia.
Wasia, wasia, ninakupa ndugu yangu. Wasia, wasia, zingatia ulimwengu.
Mpe maneno mazuri uburudi moyo wake, amjaze na sururi ili na yeye ateke. Mpe maneno mazuri uburudi moyo wake, yamjaze na sururi ili na yeye ateke. Kimuonesha kiburi utamtia upweke, na kupa wasia ndugu nisikia.